Online TV.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu ya Shinyanga mjini, Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya, mkurugenzi wetu wa manispaa, ndugu yangu Das ambaye ni katibu tawala wetu wa wilaya ambaye tuko pamoja hapa, waheshimiwa viongozi wote wa dini mlio hapa, kwa heshima ya kipekee pia kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wasimamizi wa serikali ambao ndio viongozi wetu kwa kweli katika haya tunaenda kuyatekeleza, waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa, waheshimiwa viongozi watumishi wa umma, ndugu wageni waalikwa wote mliofika hapa, waandishi wa habari, na nimewaacha watu kundi hili makusudi kabisa muhimu la waheshimiwa madiwani ambao ni madiwani wenzangu. Nalisema hili mwishoni kwa sababu hawa ndio wanaosimama kwa niaba ya wananchi, ndio ambao wanaamua kwa niaba ya wananchi na wanafahamu changamoto zilizopo kwenye maeneo tunayotoka, na sisi hapa wote ni wawakilishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa nafasi hii ambayo nimepewa, kwanza nishukuru sana Mwenyezi Mungu wetu mwingi wa rehema kwa kutupa na kuturuzuku sisi afya njema na uhai wa mwili na roho. Sisi sote ambao tumefika hapa na tumefanikiwa kufika katika nafasi hizi, si kwa sababu tunastahili sana, ila ni kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mungu wetu, asante sana, asante sana. Lakini pili, niwashukuru sana viongozi wote wa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga, na nikisema viongozi namaanisha viongozi wote wa dini, chama na serikali, kwa kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi wa kutafuta viongozi wa kuongoza taifa letu, na kisha baada ya hapo uchaguzi kwenda vizuri na kufanikiwa kupata viongozi ambao ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua watu waweze kushika nafasi mbalimbali. Na leo hii Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na Mheshimiwa DC, mkurugenzi na viongozi wengine wote tulio hapa na wote katika nafasi mbalimbali, si za kuchaguliwa lakini zile za kuteuliwa, lakini kufanya kazi pia kama watumishi wa umma na kwenye majukumu mbalimbali. Ni mpango wa Mungu, imempendeza kwamba taifa letu liongozwe na nyinyi katika nafasi mbalimbali. Hivyo nawapongeza wote ambao tuna jukumu la kutumikia taifa letu na kuwasaidia wananchi wetu katika kuhakikisha kwamba wanapata ustawi. Hongereni sana. La tatu, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni hili: baada ya shukrani zote na kupendezwa kwa Mwenyezi Mungu, nafasi hii ambayo nimepatiwa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, si jambo rahisi, sikutegemea wala sikutarajia, kwa sababu unafahamu katika taifa viongozi ni wengi sana, idadi yetu ni kubwa sana, lakini pia wabunge walioshinda kwa kipindi hiki katika mchakato sahihi, haikuwa kazi rahisi kuweza hata Mungu kumpendeza kupitia Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuniteua mimi kuwa naibu katika ofisi ya waziri mkuu, nikiwa naibu waziri anayeshughulika na masuala ya kazi, vijana na ajira. Namshukuru sana Mungu na washukuru sana Wanashinyanga kwa kunichagua na kuniombea. Na washukuru sana Wanashinyanga. Nafasi hii mkae mkitambua, Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na wananchi wote wa Shinyanga, ni ya kwenu. Nafasi hii ni ya Chama cha Mapinduzi kilichonipa dhamana. Nafasi hii ni ya viongozi wote wa dini. Nafasi hii ni ya Wanashinyanga ambao bila wao mimi nisingekuwa hapa. Nitawatumikieni kwa moyo wangu wote, kwa dhamira thabiti na kwa uhakika na ukweli, kwa wakati wote kuweza kuhakikisha tunaleta maendeleo ya jimbo letu na maendeleo ya taifa letu. Katika hilo sitakuwa na lele mama. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mwisho nimalize tu kwa kusema, Mheshimiwa Mstahiki Meya, jukumu ndio kwanza linaanza, na kwa sababu linaanza, nimefurahishwa pia kidogo na utayari wa waheshimiwa madiwani, lakini pia utayari wako wewe na utayari wa mkurugenzi wetu pamoja na viongozi wa serikali katika hili ambalo limezungumzwa, hoja ambayo imetolewa na Nkwabi. Ni kweli kwamba tunafahamu kablasha zinatangulia, lakini baada ya hapo unaingia kwenye mjadala au kupitisha. Sasa kwa sababu tumezipata kweli, Na kwamba tulikuwa tuna muda pia wa kuzisoma. Sisi uelewa wetu unatofautiana, na kwa sababu hiyo hoja ya kuahirisha imekuwa yenye faraja sana na yenye thamani sana kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa na wananchi wetu wa Shinyanga. Nawashukuru sana katika hili pia. Mimi niseme tu kwamba tumepewa wajibu huu sisi sote, kila mmoja wetu hapa lengo lake ni kulitumikia taifa, na katika nafasi ambazo tumepewa ninawaahidi ushirikiano wa kutosha. Lakini ushirikiano wa kutosha huu, bahati nzuri kuna sheria, taratibu na kanuni. Tumesikia hapa wote tukiapa kwamba tutailinda, kuitetea na kuitumikia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile tukiapa kwa wengine, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utii usiogawanyika, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utii usiogawanyika, lakini vile vile kwa wananchi wetu wa Tanzania. Tutafanya kwa weledi, kwa kuangalia maslahi ya taifa na sio ya mtu mmoja mmoja. Katika viapo hivi tumemsema Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani na Biblia. Manake ni kwamba tunachokifanya kiwe kwa maslahi kweli ya taifa letu, na kwamba tumekiri katika viapo vya maadili kwamba ikiwa tutakiuka sheria kali zichukuliwe dhidi yetu. Sasa waheshimiwa madiwani wenzangu, waheshimiwa viongozi wenzangu, kiapo hiki na kazi kubwa iliyofanyika leo, basi wote kweli tukaitende kwa kadri wananchi wa Shinyanga wanavyotutarajia. Mimi nimejitoa kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote na kwa maarifa na weledi wangu kuhakikisha tunapigania Shinyanga yetu. Shinyanga sasa tupate Shinyanga mpya. Na hili jambo linawezekana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimesikiliza sana hotuba yako hapo, umenigusa. Tumesikiliza maelezo ya mkurugenzi, yametugusa, na nina imani Mheshimiwa DC atakavyozungumza pia naye atatugusa. Lakini kubwa, tarehe 13 Novemba, Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli akiwa anafungua bunge rasmi alizungumza sasa kwamba ni wakati wa kwenda kwa mbio zaidi katika kuyafikia maendeleo ya kweli, uhuru wa kweli, lakini vile vile kujenga uchumi wa taifa letu, na hilo ni jukumu la kwetu sisi sote katika kuungana kuhakikisha kwamba taifa letu linasimama. Mazingira na maeneo tunayotoka ni wajibu wetu kuweza kuyasimamia. Sambamba na hilo, miongozo kwa hiyo, wa kwanza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ahadi zote tulizoziahidi kwa wananchi zikatekelezwe. Maagizo ya viongozi wakuu. Wakati Dr. John Joseph Pombe Magufuli anapita hapa, kuna ahadi alizitoa katika uwanja wetu pale wa Kambarage. Alisema kuna mambo ambayo lazima tuanze nayo sisi wote tukiwa viongozi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mstahiki meya, Mheshimiwa mkurugenzi pamoja na mkuu wetu wa mkoa na mamlaka zote. Agizo la mkuu wa nchi hiyo ni kawaida kama sheria. Kwa sababu ni ahadi ambayo rais ameitoa, tuanze kwanza kuchambua ahadi za uchaguzi, tuje kwenye ilani ya uchaguzi, na tatu tuje kwenye hotuba ya tarehe 13 Novemba Dr. John Joseph Pombe Magufuli alivyohutubia taifa alisema nini. Hayo ndiyo yakawe kipaumbele na yale ambayo tumeyapata kwa wananchi wetu, ili mwisho wa siku tuweze kwenda sambamba. Na mimi ninashukuru sana kwa sababu nimepata fursa hii ya kuzungumza. Ni haki yangu kimsingi ya katiba, lakini ingewezekana pia kuweza kutokupewa, kwa sababu haya mambo yapo, kuna maeneo wanagombana katika halmashauri na maeneo mengine. Nimefurahi sura hii hapa haipo, hapa kazi tu, wananchi msubiri maendeleo. Yapo ambayo pia tuliyasema. Mimi sasa niwaambie wananchi wa Shinyanga pamoja na waheshimiwa viongozi, huwa wanasema sasa huyu amekuwa waziri, maswali yetu nani atauliza? Kuna utaratibu mzuri sana, na niwaambie hivi majuzi nimekaa zaidi ya vikao viwili vikiwa vya baraza la mawaziri, kwa maana ya baraza vikao kazi, lakini vitatu vikiwa vya mpango mkakati wa namna gani tunaweza kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi. Sasa kwa sababu hao ambao wanapelekewa maswali wajibu, mimi ndio nakaa nao, ndio rahisi zaidi. Badala ya kupeleka maswali, mimi namwambia, nakamata mkono namleta Shinyanga ili tuweze kuleta maendeleo. Kwa hiyo kazi imekuwa rahisi, lakini vile vile tumekuwa na bahati kwa sababu katika mazingira haya ya sasa Dr. John Joseph Pombe Magufuli anataka afanye zaidi ya awamu ya kwanza, na sisi ametupa fursa hiyo. Kwa hiyo mkijua kwa wakati wowote ule Hii nafasi yangu ya ubunge na nafasi hii ambayo pengine siwezi kuikasimisha ya uwaziri, nafasi ya ubunge, wote madiwani hawa watakuwa wabunge, tutafanya nao kazi kweli kweli katika kata zao kuweza kuhakikisha tunaleta maendeleo. Nafasi hiyo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni Dodoma kwenda na kurudi kwa faida ya wananchi wetu wa Shinyanga. Tutafanya kazi hiyo. Wananchi mtuunge mkono ili tukaeleze adhima hii ambayo tumeiomba, lakini pia ambayo tunatamani kuweza kuleta maendeleo zaidi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi natambua kuna maeneo yangu ambayo nitazungumza hasa tutakapomaliza katika kipindi cha kwanza cha maagizo makuu ya viongozi wakuu ambao tulipewa. Nitafanya ziara za kiwaziri katika nafasi hii ya naibu waziri, lakini baadaye nitakuja kufanya ziara yetu katika jimbo letu la Shinyanga. Na nikija katika ziara hiyo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya kuweza kupata, hata kama itakuwa katika mfumo wa mikutano ya hadhara, lakini tutapita katika kila kata kuweza kukusanya kero na changamoto, tukaziingize mapema kabla ya kuzisema bungeni, ili ziingie kwenye mpango wa fedha, kwa sababu tumeshajua njia. Na hii ndio neema pekee ambayo wananchi wa Shinyanga wanaweza kuipata. Tukaziingize kule, zikaingie kwenye votes na kasima mbalimbali za wizara, tuanze kuona maendeleo yanafanyika. Mimi niwaombe sana waheshimiwa viongozi hapa, naomba sana mnitumie, iwe usiku au mchana, kama kuna jambo lenye maslahi na wananchi wa Shinyanga, usisite kunipigia simu muda wowote. Piga simu, hata kama ni kuonana au ni nyaraka, naomba sana sana sana. Lakini pia nitoe hamasa kwa taasisi za serikali, lakini pia taasisi binafsi, makampuni ya umma pamoja na maeneo mengine ya wafanyabiashara na watu wenye waliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tuna mpango sasa wa kwenda kuongeza vyumba vya madarasa kwa sababu udahili umekuwa mkubwa. Naomba sana tutakapofika pamoja na viongozi wangu, waombeni hiyo kazi ya mkurugenzi ambayo amekuwa akiifanya, tuende kuongeza nguvu, tupate vyumba vingi vya madarasa, tupate maabara, lakini pia mahitaji yale yote kwa ujumla. Na Mheshimiwa DC hapa tumeteta haya mengine naondoka nayo, lazima madarasa yawepo ya kutosha. Kama ni maeneo ya afya, kama tulivyosema kwenye kampeni, yote tutayafanya na tutayatekeleza. Niwaambie, nitaendelea kuwa yule yule Katambi mnayemjua, hana kitambi, ukimchukia unapata dhambi, na sisi ndio kambi ya maendeleo. Kazi ndiyo sasa inaendelea Shinyanga oye! Lakini niwatie pia moyo waheshimiwa viongozi wa kamati za ulinzi na usalama. Bila usalama sisi hatuwezi kufanya kazi. Kazi kubwa mnaifanya, niwapongeze, lakini niwaombe sana ushirikiano. Watumishi wote wa vyombo vya serikali, watumishi wa umma mlio kwenye halmashauri, ninawaombeni ushirikiano, na sisi jopo zima tunaomba ushirikiano sana. Tukiwa wamoja kwa pamoja tunaweza kufanikiwa na kufanya mambo makubwa sana. Asanteni sana, nisiwachoshe, lakini na imani mengi tutaendelea kuyafanya na mengine ambayo ofisi ya mbunge hivi karibuni tutapata katibu ambaye atafanya kazi ya kuendelea kuratibu na kufanya majukumu ambayo wakati nikiwa sipo anaweza akaendelea kunipatia taarifa, lakini pia kuyashughulikia kwa karibu zaidi. Lakini ofisi yetu ya chama nayo iko wazi. Namshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti na katibu pamoja na kamati ya siasa, wameendelea kufanya kazi nzuri na kubwa sana. Mheshimiwa DC nakushukuru, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wote ambao tumeamua kwa pamoja tuende tukafanye kazi hii. Ukweli, kazi ni vitendo, maneno si kazi. Mungu awabariki sana, asanteni, tuko tayari kuwatumikia na wapenda sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.